Ya Mwalo Online TV. Inaitwa MD The Icon Master Fantastic mwenyewe, ambaye siku leo nakusanua mchongo mkubwa. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapokuwa tunaziweka hewani na mambo yanakuwa vyema vyema kabisa. Leo bwana, nataka nikufahamishe wanawake ambao wamepata umaarufu sana kutokana na kuwa video vixen. Unajua hii issue imekuwa ni shida sana kwa wanawake. Wanawake wengine wanafanya lakini wamekuwa hawaonekani. Sasa kiwanda cha Bongo Flava kimekuwa daraja kwa watu wengi kujikwamua kimaisha tangu kuanza kwake mapema miaka ya 90. Mapinduzi ya dijitali mwishoni mwa miaka 2000 yameibua mastaa wengi ambao sio wasanii lakini kwa namna moja ama nyingine wameshiriki kwenye kazi za wasanii. Moja ya kundi lililonufaika na mapinduzi hayo ni kundi la Video Vixen. Hawa ni baadhi ya warembo waliojizolea umaarufu kupitia Bongo Flava. Wa kwanza ni Fahyvanny. Mrembo huyu kwa mara ya kwanza alipata umaarufu kupitia wimbo wa Rayvanny Siri aliyomshirikisha Nikki wa Pili, ambapo mpaka sasa una watazamaji zaidi ya milioni 9 na ulitoka mwaka 2017. Huenda wimbo huo ndio ambao ulizaa penzi la wawili hao ambao wana mtoto mmoja. Wa pili ni Zuena Platnumz. Video ya wimbo wa Diamond Platnumz Zuena uliotoka mwaka 2023. Nchi ilishuhudia namna Zuena alivyoiteka mitandao ya kijamii, huku sasa interviews zikimiminika na madili mbalimbali pia. Mpaka sasa wimbo huo una watazamaji zaidi ya milioni 30. Watatu ni Sofia Ameloa. Sofia alitrendi sana baada ya kuonekana kwenye chupa la Harmonize Ameloa ambalo kwa sasa lina watazamaji milioni 20 na kuendelea, na ulitoka mwaka 2022. Lakini wanne ni Jike Shupa. Mrembo huyu alinufaika na kufanana na mwanadada Shilole, ambapo Nuh Mziwanda aliamua kumtumia kwenye wimbo wake aliyomshirikisha Alikiba Jike Shupa, ambao wengi wanaamini wimbo huo ulikuwa dongo kwa aliyekuwa mpenzi wa Nuh Mziwanda kwa kipindi hicho Shilole. Wimbo ulitoka mwaka 2016 na umetazamwa zaidi ya mara milioni 4.9. Na ambaye anatufungia ngo ya wanawake ambao wamepata umaarufu sana anaitwa Agnes Masogange. Mrembo huyu ambaye kwa sasa ni marehemu alipata umaarufu baada ya kufanya vizuri kwenye video ya wimbo wa Belle 9 by 9 Masogange, wimbo ambao ulitoka kitambo sana. Bana, hiyo ilikuwa ni listi ya wanawake watano ambao wamekuwa maarufu sana kupitia video mbalimbali za wasanii, kwa maana kwamba wamekuwa mavideo vixen kwenye ngoma kadha wa kadha. Huenda wako wengi sana, lakini hawa ni miongoni mwa wachache tu ambao siku leo tumeamua kuangazia. Mimi naitwa MD The Icon Master Fantastic mwenyewe. Endelea kusubscribe, kulike na kushare YouTube channel yetu ya Mwalo Online TV na sign.